Asalamu alaykum mwanamichezo popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Na furaha kuzungumza nawe moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Chamazi Complex hapa Chamazi Mbande Temeke, Dar es Salaam. Kubwa zaidi tunaelekea mchezo wa FA ya Tanzania kwa maana Azam Sports Federation Cup ambao wanakwenda kukutana wenyeji Azam Football Club dhidi ya Walima Zabibu kutokea kule mkoani Dodoma, Dodoma Jiji Football Club ambao utachezwa hapa katika dimba hili hili la Chamazi. Karibu tuzungumze na mkuu wa idara ya habari kwenye kikosi cha Azam FC, Thabiti Zakaria Zaka Zakazi. Nao furaha kuzungumza naye kwa mara ya kwanza baada ya kufunguliwa kwenye ile adhabu yake ambayo alifungiwa na shirikisho la mpira wa miguu, na leo nazungumza naye kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo huu wa FA. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Sheikh, kwema?
Haiwezi kuwa kwema hasa ninapokuwa mbele ya mic ya Ayoma kwa sababu hii ndio iliyosababisha mimi nikafungiwa.
Kweli?
Ndio interview ya mwisho nilifanya na mic hii nikafungiwa. Kwa hiyo haiwezi kuwa kwema ninapokuwa mbele yake.
Vipi lakini maisha baada ya kule, sasa tumerejea tena?
Yeah, of course, lakini hata hivyo nimesema hapo ni utani tu. Adhabu imekwisha na nashukuru niko tena mbele ya mic hii kufikisha ujumbe kwa mashabiki wa mpira, mashabiki wa Azam FC na Watanzania kwa ujumla ni kwamba wacha maisha yaendelee. Haya mengine yaliyopita yamepita, na kama tunavyoona kipindi hiki ni cha trend, yatapita basi yamepita.
Kuna chochote ulikuwa unakimisi enzi zile?
Yeah, hivi vitu nilikuwa na miss, hivi vitu na nakutana na kina Kivoice. Yeah, unajua nakosa hizi mic, hizi interview hizi, unajua napelekwa mjini, hizi nakupeleka mjini hizi bwana. Kwa hiyo nilikuwa siendi mjini, kwa hiyo ilikuwa adhabu imeingia sehemu yake kweli kweli.
Tuambie namna ambavyo mmejiandaa kwenda kuwakabili Dodoma Jiji. Tunajua ni mechi ya knockout. Mmecheza mechi nyingi za knockout safari hii kule kwenye ligi tunaona kidogo mambo hayajakaa vizuri. Huku ndiko ambako mnahitaji ili nafasi ile ya uwakilishi ithibitishwe kwamba Azam wanahitaji uwakilishi wa nchi.
No, kwenye ligi bado tunakwenda pia as it stands, sisi tumesha qualify, yani kwa msimamo jinsi ulivyo hadi sasa. Maana tupo kwenye nafasi nzuri kwenye ligi kwenda kushiriki kimataifa. Hata ubingwa it's not far from reach kwa sababu unajua mpira usikate tamaa kiasi hicho. Cha msingi ni sisi tutaweza kushinda mechi zetu zote. Unajua tumekosa consistency hivi karibuni. Hicho kitu ndio kinachotusumbua. Lakini kama tukisema tunashinda mechi zetu zote, unaongeza pressure kwa watu na mambo mengine yanakuwa tofauti. Wakati tumeshinda mechi 8 mfululizo, uliona Ally Kamwe alivyochanganyikiwa, alipagawa. Kila akifanya interview, hata akiuliza bwana familia ya jambo, Azam bwana, Azam kichwani. Kwa hiyo ni hivyo vitu naona. Kwa hiyo hii consistency tukiipata, tutatia pressure kwa watu wengine na watafanya makosa mengine. Lakini kimsingi ni kwamba mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports tunayapa uzito mkubwa sana kwa sababu hiki ni kikombe tunawania. Achilia tu mbali mashindano kwamba unakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kikombe kile kwa sababu ile taji itabaki kabatini. Hicho ni kitu kikubwa sana na tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu na tuzidi kusogea mbele kuitafuta fainali.
Kwenye namna ambavyo mnaitafuta hapo fainali, mnakwenda kuumana na Dodoma Jiji ambao Dodoma Jiji ni mara ya kwanza nimeona mwenyewe wenyewe mmeandika kwamba ni mara ya kwanza kukutana kihistoria, kukutana na Dodoma Jiji kwenye michuano hii. Kuna special yoyote ambayo mnahakikisha wale walimazabibu wale wakina Moses Mpunga kitakuja kuwakuta?
Mpunga utapungua, mchele utachelewa, wali utaliwa. Lakini kimsingi ni kwamba Dodoma ni timu nzuri sana na mara zote ambazo tumekutana nao hapa kwenye ligi mechi zimekuwa ngumu sana. Tulishinda mechi ya kwanza 3-0. Leo hii ukisema tuliwafunga Dodoma 3-0 hapa, unaweza kadhani ilikuwa rahisi tu, lakini ilikuwa ni moja ya mechi ngumu mno hadi half time 0-0, na wapo katika kiwango bora sana, na walikosa bahati tu siku hiyo, walikosa magoli mengi, wangeweza kuiua mechi wao kipindi cha kwanza. Tukashinda sisi kipindi cha pili, kwa sababu mpira ni mchezo wa vipindi viwili. Mechi nyingine hata msimu huu tumecheza nao hapa, tulishinda of course 2-1, lakini mechi dume sana. Kwa hiyo Dodoma sio timu rahisi hivyo. Ni mechi ngumu, na ukizingatia tunacheza nao mechi mbili back to back. Tukimaliza hii ya kombe la shirikisho tunakutana nao kwenye ligi tena hao hao. Na kama watakuwa hawajaja kwa usafiri mzuri, tunaweza tukaondoka nao kwenye basi letu au tukawaachia wao basi watangulie nalo, sisi tutakuja kwa ndege.
Yaani mkawapa usafiri waende nao?
Sisi ni watu wema sana. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hata hivyo.
Iriza waende na Iriza?
Hamna shida. Hivi hivi ni vitu vya duniani tu, sio vitu vya kusema eti una ndugu zako unataka kuwafanyia roho mbaya, hapana. Ni vitu vya kusaidiana tu.
Kama mambo ya iPhone. Niliona uliandika kwamba iPhone tu mambo hayo. Je, ungekuwa na Iriza?
Si ndio hapo sasa watu wanapata jeuri, wanaongea maneno mengi kwa ajili tu ya iPhone. iPhone tu bwana, kitu gani bwana?
iPhone 14 lakini Pro Max.
Maana yake nini bwana? Unafikiri na kitu gani bwana? Unaita lingana na i6S Plus. Hivi unajua i6S Plus?
Natumia Real Madrid.
Vitu vya tofauti sana. Yes, ndio hivyo vitu vinakuwa. Kwa hiyo Dodoma tunawaheshimu sana, lakini nadhani tukicheza katika ubora wetu tutashinda kama ambavyo tumeshinda mechi zingine hapo kabla.
Lengo la taji liko pale pale.
Taji liko pale pale kwa sababu sisi kombe tumechukua mara moja tu na tumechukua 2019, lakini hatujawahi kutoka hatua chini ya robo finali. Sisi mashindano haya tangu yameanza hatujawahi kutoka chini ya robo finali, na hiyo robo finali tumetoka mara mbili tu. Mara zote tumekuwa tukivuka robo finali kwenda nusu finali, huko mbele tunafika. Kwa hiyo tunataka kuepuka hiyo, tusije tukatoka round hii alafu tukaonekana sisi sawa na wale wengine huwa wanatolewa, kwa sababu kuna watu katika uwanja huu walishatolewa katika raundi za chini zaidi ya hapo na timu ya daraja la pili la tatu sura ngapi huko.
Mambo ya Green Warriors yale.
Kwa sijui ni hao sijui akina nani, sitakuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunataka kuepuka hayo mambo kwamba tuhakikishe kwamba japo hii timu inacheza nayo ni ya Premier, sio kama zile za watu wa wale huko chini kabisa, lakini tujitahidi tusitoke mapema, tusogee sogee kidogo mbele.
Za huko chini. Kwa namna ambavyo kikosi kimeandaliwa, hapana shaka tunaamini. Mwalimu alikuwa anatuambia kwamba anawatengeneza zaidi wachezaji kwenye saikolojia ukilinganisha na matokeo yaliyopita kwenye mchezo dhidi ya Singida. Na inamaanisha dhahiri kwamba matokeo yale yalikuwa yanauma zaidi na hakuamini kama yatatokea vile.
Kashamaliza mwalimu. Kama mwalimu kasema kashamaliza, kwa sababu yeye ndo anafanya kazi ya mwisho ya kila kitu kwenye ufundi wa timu kuhakikisha matokeo yanapatikana. Kwa hiyo mwalimu kasema hivyo, basi kashamaliza.
Tuambie namna ambavyo rekodi yenu imefikiwa, maana tuseme imevunjwa kwa sababu wote wako sawa. Young Africans na wenyewe wameshinda michezo 8 mtawalia kama ambavyo ninyi mlitengeneza hiyo rekodi msimu huu. Na umezungumza kwamba wakati mnashinda zile mechi 8 consecutive watu walikuwa wanaanza pale, hey, Azam, hey, Azam. Vipi kwenu nyie?
Mimi nitaka niwaambie tu hao waliokuwa wakisema Azam hivi, Azam hivi, waseme pia na mambo mengine. Sisi tumefungwa kule Singida kule, waliona mechi, nataka wangesema kitu pia kwenye ile mechi. Kwenye ile foul iliyopatikana wangesema pia kitu. Tulikuwa na Kagera Sugar tulicheza kule Bukoba, hadi kocha wa Kagera Sugar akasema kwamba Azam alistahili kupata penalty. Wale watu walikuwa wanasema Azam hivyo, waseme na hiyo. Tumecheza na Kagera kule tulipigiwa penalty, ilikuwa dubious kidogo, na waseme, yani waseme vyote, sio waseme tu kinakuja kwa Azam ili kutengeneza hiyo mizania iwe sawa sawa. Of course ndio mpira unavyokuwa, kwa sababu wakati mwingine kushinda kunatengeneza watu chuki. Unajua unaweza kukuchukia tu kwa sababu wewe una gari zuri, una basi zuri, una nini, wanakuchukia tu. Yaani watu wana hasira na wewe tu.
Mafanikio tu haya.
Kwa hiyo chochote kikitokea ukifungwa bora sasa wakini Barcelona lishinde. Mkishinda unaona sasa hii unashinda hivyo, hawa wakijifungia Chamazi hawa wanashinda tu. Kwa hiyo hiyo inakuwepo hivyo. Hasa mdogo wangu Ally Kamwe ndio namwambia ujumbe huu sana umfikie. Yeah.
Kwa hiyo lazima ajue kwamba bwana unazungumza uzungumze na mambo mengine.
Awe anafungua anapotaka kufungulia speaker zote zisikike, afungue zote, asifungue nusu nusu, ili tujue kama kuna penalti za nje ya uwanja, yani kuna penalti zingine mtu unaweza ukacheza na timu, kuna timu ukicheza nayo kama hawajapata penalti na kushinda hiyo mechi, hakikisheni mmeshaenda nyumbani. Maana yake mnaweza mkafuata dressing room, mpira umeisha, mnafuata bana kuna penalti, kumbe dakika ya 10 haikutolewa.
Inabidi mwahi kwenda nyumbani.
Ondokeni kabisa mapema mpaka mkiwa nyumbani kwenu mnaki hii leo hatujapigwa penalti leo. Maana mnaweza mkapigwa penalti hivyo. Watu wanapata penalti katikati ya uwanja, wanapata penalti mpira umeisha, hivyo inakuwepo. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia. Kwa hiyo Ally Kamwe anavyosema aseme vyote, hivyo vyote aviseme pia.
Hii sema na nyie mnaongezewa dakika hata mpaka timu ipate ushindi dakika 10 zinaongezwa.
Dakika ziongezwa, zinaongezwa kwa wote, haziongezwi kwa mmoja, zinaongezwa kwa wote. Ila penalti ya katikati ya uwanja anapewa mmoja. Si umeelewa? Kwa hiyo azungumze hiyo, kwa sababu ukizungumzia dakika wanaongezewa wote.
Bwana, mimi nikushukuru sana Thabiti Zakaria Zaka za Kazi, na karibu tena kwenye mazingira haya tuliyoyazoea.
Asante sana.
Naam, ni Thabiti Zakaria Zaka za Kazi. Thabiti huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Azam FC. Sasa amerejea rasmi kwenye majukumu yake mapya ya kikosi hicho baada ya ile adhabu ambayo alikuwa amepewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ya kutumikia kifungo cha kutojihusisha na masuala ya mpira kwa miezi 3, lakini hatimaye Januari 5 mwaka huu 2023 mambo yale yakakwisha kabisa. Sijui yakakwisha ndo Kiswahili sanifu ama yakaisha. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice.